Kama Wabaptisti, ili kwa pamoja tukitoka katika mkutano huu tukaweze kuombea. Na sasa amesimama, tunamweka katika mikono yako. Bariki Bwana kinywa chake, bariki kusimama kwake, bariki utumishi wake.
Mpendwa Mbaptisti mwenzangu, yamkini hukupata fursa ya kusikia hotuba ya mwenyekiti wa makanisa ya Baptist Tanzania, Bishop Arnold Manase, aliyoitoa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2016 mjini Dodoma, UDOM. Bishop Manase aeleza utaratibu wa vikao vya BCT kwa mwaka kwa kina. Aeleza intelijensia iliyowekwa na BCT ili kugundua mambo mbalimbali yanayoendelea katika dhehebu. Aeleza kwa kina mabadiliko ya Baptisti. Aeleza Baptisti haiwezi kuvunjwa kirahisi. Aeleza sababu za kutojiuzulu na kutangaza nia ya kuongezewa kipindi kingine. Yamkini hukupata kuyasikia yote haya. Hebu sasa nikuombe uchukue fursa hii kufuatilia hotuba hii ambayo najua baada ya kuisikia hautobaki kama ulivyo. Mungu wangu na akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu viongozi wa kanisa letu, viongozi wakuu wa kanda, viongozi wa jumuiya zote ndogo zilizowakilishwa hapa, viongozi wa idara zetu, idara ya kina mama, idara ya kina baba, idara ya vijana, viongozi wastaafu walioko hapa, viongozi wenzangu, yani ofisi kuu, wachungaji, wainjilisti walioko hapa, wazee wa makanisa, wawakilishi mbalimbali kutoka kwenye makanisa yetu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametupa, kwani ni miezi michache tu tulikuwa na mkutano mwingine mkuu hapa Dodoma. Kwa naamini Mungu ameweka mkono na jitihada zimefanyika, kwa sababu si kazi nyepesi kuwa na mikutano miwili katika mwaka mmoja kukusanya wajumbe kutoka nchi nzima. Kwa tunatambua kabisa kwamba hata wajumbe wengine ambao hawapo, wengine wamekuwa wakitoa udhuru kwa sababu ya hali ya kiuchumi, makanisa yametofautiana na wengine hawakuweza kufika. Basi sisi tuliofika kwa niaba ya wenzetu wa Baptisti wote popote pale walipo katika nchi hii, tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kukusanyika pamoja. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru kamati ya maandalizi ambayo imekuwa ikiendelea kushughulikia jambo hili toka lilipoanza na mpaka hivi sasa tunavyoendelea na mkutano huu. Niwashukuru pia na kuwapongeza wajumbe wote kwa kuwa katika utaratibu wetu tuliojiwekea tulisema kila mwaka tutakuwa na mkutano huu wa kwetu wa kawaida wa kiutendaji wa shughuli za dhehebu, lakini pia tutakuwa na mkutano wa kiroho, na hili ni jambo muhimu kwetu. Na sasa kwa kuwa katika mkutano wa dharura hatukuweza kabisa kuwa na mkutano wetu wa kiutendaji, imelazimika tuiunganishe. Kwa wale waliokuwepo watakumbuka kwamba jambo hili tulikubaliana sisi sote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Aidha, tangu tulipoachana si muda mfupi, lakini pia sio muda mrefu, na nianze kwa kutoa maelezo kwa sehemu kwamba tulipokusanyika katika mkutano ule wa dharura hapa Dodoma kwa changamoto ambayo ilikuwa mbele yetu, katika mkutano ule tuliachana kwamba ofisi iweze kuijibu ofisi ya msajili kulingana na tatizo ambalo lilikuwepo.
Tulilifanya hilo kwa kujibu ofisi ya msajili kulingana na yale ambayo alitaka maelezo na nia yake iliyokuwepo ya kulifuta dhehebu. Kwa hiyo tulijibu vipengele vyote tukisaidiwa na wanasheria wetu. Tulijibu na kupeleka viambatanisho vyote, na ofisi ya msajili ili tujibu tena. Bwana Yesu asifiwe. Barua tuliyoipata ya mara ya mwisho haikuwa na nia tena ya kufuta dhehebu, lakini ilielezea kile kile ambacho sisi tulikieleza na ambacho toka awali tulieleza mkutano kwamba yaliyokuwa yanaendelea ilikuwa ni hatua ya mwanzo katika yale ambayo yamekubaliwa na mkutano mkuu wa makanisa yetu. Na katika barua ya mwisho tuliyoipata, msajili alitueleza, ikageuka sasa kwamba sio nia tena ya kufuta dhehebu, lakini akasema ana nia ya kuvunja uongozi wa jumuiya kuu, kubatilisha uongozi uliopo kwa sababu moja ya kuchelewesha kupeleka karatasi ya kumjulisha viongozi waliokuwa wamechaguliwa. Kwa hiyo utagundua ukisoma barua ya kwanza kabisa ukasoma ya pili, unaona kama tatizo linabadilika, sio lile la kwanza ambalo lilikuwa tuhuma ya kubadilisha dhehebu jina, tuhuma ya kubadilisha majina, imegeuka sasa na tuhuma ya kutokuwasilisha ripoti zetu zingine imegeuka sasa, imekuwa kuto kuleta mabadiliko ya majina. Hata hivyo tulitafakari jambo hilo, na bado chombo chenye mamlaka kwenye kanisa hili ni mkutano mkuu, na tulijibu tena hiyo barua, tumeijibu kwamba katika kikao tulichokaa tuliongelea hilo na ofisi yetu ilipeleka marekebisho hayo au majina hayo. Kwa napenda muelewe wazi, kwa sababu saa nyingine watu wanaweza wakaongea huko wakasema mambo mengi, na kwa sababu hakuna mtu anayejua uhalisia, watu wanasema uongo unasambaa haraka kuliko ukweli. Kwa ukweli ndio huo, sisi tulijibu na tuna imani na ofisi ya msajili, mimi nasema hivyo. Lakini katika uchunguzi wetu tunashawishika kwamba si msajili, lakini huenda kuna mtu. Unajua, kuna kipindi makamu wangu aliniambia tuanzishe intelijensia kwenye hili dhehebu kujua kila kinachoendelea. Na tulifanyia hiyo kazi. Kwa hiyo kila kinachoendelea tunajua. Hata saa nyingine watu wakiingia kule tunaambiwa jamani, kuna mtu amekuja huku kuulizia nini kinachoendelea. Kwa nataka mjue ukweli huo kwamba tumemjibu msajili katika hilo, tumemweleza na kwamba ofisi ya msajili inafanya kazi na wanachama wake, na tunaamini moja ya wajibu wake ni kusaidia wanachama wake kama kuna jambo lolote, kwa sababu ofisi haikukaidi kupeleka mabadiliko hayo. Kwa tunataka muelewe hilo kwamba liko katika hatua hiyo, lakini hatutaki kuamini kwamba ni msajili kwa uchunguzi wetu wa awali. Kwa hiyo jambo hilo liko mahali hapo, lile la kufuta sasa halipo tena, bali liko hili lingine. Lakini sisi tulisema hata ukiwa na nia ya kuvunja, wanasema msitu ni ule ule, wenye hiyo nguvu ni hawa hawa watu wa kusema kile walichokisema, kwa sababu sisi tunatekeleza kile kilichosema.
Kwa unaweza ukatuvunja leo asubuhi, kesho jioni wakatuunda. Lakini pia tulitafakari tukasema au tujiuzulu, alafu tuwaambie watu wafanye upya. Lakini tukasema Mungu alihusika, hatuwezi kujiuzulu. Na nilisikia nikaambiwa zimeenea habari kwamba mnataka kujiuzulu, watu wanataka kuja kuchukua hizo nafasi. Tukasema basi tumefuta huo mpango, tuna mpango. Nikasema tuna mpango wa kuomba tuongezewe muda ili tunyooshe haya mambo. Kwa hiyo mtupelekee salamu kwa wale wengine, waambie tumefuta hiyo nia, ila tuna nia ya kuleta ombi kama inawezekana tuongezewe wakati wa kuendelea kuifanya hii kazi. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo tulipoachana tuliliongelea ambalo sitaki kupoteza muda mwingi ni kuhusu eneo la makao yetu makuu, ambayo pia pengine kuna habari za hapa na pale mlisikia, lakini tunataka kuwaeleza habari kutoka kwenye ofisi kwamba eneo letu liko salama pamoja na changamoto za kuhamishwa pamoja na changamoto ya kuhamishwa makao makuu ya serikali kuja huku, viwanja vingi vimeanza kuwa hot cake. Na kiwanja chetu kwa kweli, kiwanja chetu ni moja ya eneo ambalo limekuwa zuri. Kwa hiyo makamu mwenyekiti alitusaidia kufuatilia na pamoja na mchungaji Mliashimba katika kufanya maongezi na wahusika, na mpaka sasa tunashukuru Mungu kwa sababu asubuhi hii tumeambiwa wako pale wanapima, na tumetuma wajumbe wetu, tumetuma mchungaji Kasomi ambaye niko kwenye bodi ya wadhamini na Daniel Mchomvu na mchungaji wa hapa wako kwenye zoezi hilo.
Hivyo vitu vyake sijui ni nini, umesikia?
Kwa hiyo tunataka kujua, tunataka muelewe kwamba kiwanja chetu bado kiko katika security, kwa sababu tulinunua kwa taratibu zote za sheria, mawakili walisign, lakini pia tulipewa hati ya serikali ya kijiji inayotambuliwa na serikali yenye nembo ya serikali. Kwa hiyo tuna imani kama kuna mabadiliko yoyote, hatutaki kuamini kwamba kile kiwanja, lakini kama kuna mabadiliko yoyote tuna imani tuko katika upande salama. Jambo la lingine ni kuhusu taasisi zetu. Tunamshukuru Mungu. Tulipoachana tuliwaambia tuna kesi mbalimbali ambazo zinaendelea na maendeleo mbalimbali ya taasisi zetu, lakini tunamshukuru Mungu kuna mtikisiko ule ambao ulipita kule kusini, tuna imani umetulia, ingawa kwa taarifa nilizo nazo bado kuna kesi moja. Nimeambiwa Dr. Mwaipola ameiondoa ile kesi, aliifuta ile kesi. Sijajua ni kwa maandishi au kwa mdomo, lakini wacha na mimi niseme kwa mdomo kwamba tumesikia amefuta ile kesi, na kesi iliyobaki ni ile moja ya ndugu Wasajile. Lakini pia katika eneo hilo hilo la taasisi tumekuwa na changamoto kubwa na taasisi yetu ya Chuo Kikuu cha Mount Meru University. Hakuna mahusiano mazuri kati ya au mahusiano yenye afya kati ya chuo kikuu, uongozi niseme, na BCT. Na ili tulilisema wazi na kila mara tutaendelea kulisema. So, nimeendelea kusema hapa pamoja na wenzangu kwamba taasisi zote ni za kanisa. Hakuna mtu anayeitaka kwa ajili ya kwake, lakini zipo kwa ajili ya Wabaptisti na zitaendelea kuongezeka kwa ajili ya Wabaptisti. Na tunapongeza kila juhudi yoyote zinazoendelea, ziwe za kanisa binafsi, za watu binafsi, katika kuanzisha taasisi mbalimbali kwa maslahi ya kanisa, na kwa maslahi ya Watanzania. Na moja ya changamoto tuliyokuwa nayo toka tulipoambia awali, tulikuwa na changamoto katika upatikanaji wa sijui niseme makamu mkuu wa chuo ambaye atairisi nafasi ya mchungaji Dr. Harrison Ola. Katika maelezo ya awali tuliletewa kama convention barua kwamba tutafute watu, na tulijibu hiyo barua kwamba tutatafuta watu, na tukawa na searching committee yetu kutoka kwenye convention, na tukaipa kazi, na ile kazi ikakamilika, tukapeleka. Lakini kutoka pale hatukuendelea kupata mawasiliano ya karibu. Lakini badala yake kila tulipokaa, kila tulipojaribu, tulimwandikia pia mkuu wa chuo Dr. Wanje, sio ni Dr. Samani kama nitakuwa nimempa cheo ambacho sio cha kwake, Mchungaji Wanje, asante kwa kunisaisha, maana hivi vyeo sio vile vya kwetu tunavyopeana, vina kazi. Kwa hiyo katika mchakato huo nataka kusema wazi ili umma wa Baptisti wajue na kuendelea kuombea jambo hili. Kila vikao vilivyoendelea, Kenya walihusishwa, Uganda walihusishwa, lakini sisi hatukuhusishwa. Wale watu wenye mapenzi mema wanatupigia simu wakati mwingine kutoka pale pale chuoni au kutoka maeneo mengine kwamba mbona kikao kinaendelea hapa lakini hatuwaoni ninyi, mbona ninyi hampo? Nasema kikao cha nini? Kikao cha wanaohusika kwenye mambo ya chuo kimeendelea katika utaratibu huo. Na kikao cha mwisho tulikuwa na mwakilishi wetu Mzee Sombe ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi. Kikao cha mwisho ambacho kilikuwa kikao chake cha mwisho kuhudhuria, sisi kama Watanzania hatukupewa ripoti wala kuelezwa kinachoendelea. Na kwa masikitiko makubwa mimi nasema hata kama tuna tofauti zetu, kwa sababu hata mme na mke wanaweza kuwa na tofauti, wache sisi Wabaptisti, mimi nakaa sijui wapi, unakaa wapi. Kama tu mme na mke wana tofauti, wanaweza huyu akalala akaangalia upande wa pili wa kitanda, huyu akaangalia upande mwingine. Itakuwa sisi ambao tumekutanishwa tu kwa neema ya Yesu. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo yanatuunganisha. Haiwezekani kama una uzalendo tu watu wanakutana hapo ambao na sisi kama Wabaptisti wa Tanzania tunapaswa kuwa hapo, halafu usituambie. Tulipopata taarifa tulitumia njia zetu zile zile za kupata mawasiliano. Tukamuuliza mwenyekiti wetu kwamba samahani, kikao ni lini? Akasema kikao kitakuwa mwezi ujao. Lakini wako kwenye kikao. Sisi tunajua wako kwenye kikao, lakini tunataka na sisi kupata ukweli. Sema kikao kitakuwa mwezi ujao. Kwa kweli uvumilivu ulitushinda. Ni kwa sababu tu Yesu ni mzuri. Kwa sababu labda vingine ingekuwa tunaingia tu kwa mwili, lakini Yesu ametusaidia sana mambo mengi. Kwa tulichofanya, tulimuondoa aliyekuwa anatuwakilisha ambaye ni mwenyekiti Sombe. Tulisema hii na yeye itakuwa kikao chake cha mwisho. Tulimfuta tukamuondoa kwenye hicho kikao. Lakini baadaye tuliondoa wale wajumbe wetu na kuwaweka wajumbe wapya, na tulipeleka taarifa zetu ili wao wanahusishwa. Napenda kusema kwa masikitiko, hakuna jambo lolote ambalo tumehusishwa kama Watanzania. Tunasikia sikia, sio rasmi, kwamba utaratibu huo uliendelea, na hatutaki kusema kwa sababu hatujui kilichoendelea rasmi mpaka tutakapofahamishwa rasmi. Lakini tunataka muelewe hali hiyo. Lakini pia ilitusikitisha kwa wenzetu wa Kenya na Uganda kwamba mnaweza mkaingia kwenye nchi ya wenzenu, nyie ni viongozi wa kanisa, wakuu wa makanisa yenu, mkafanya shughuli na kuondoka kimya kimya. Nilimwambia mtu mmoja, kama tutaendelea na hawa watu, labda iwe kwa biashara nyingine, Kwa sababu biashara ziko nyingi, lakini sioni kama kuna uhalisia wa kihuduma. Kama mnakuja mnakaa mnafanya maamuzi, Watanzania wako hapo, mnakula mnaondoka, na sisi hatujui, na sisi hatuna jambo lolote. Nilisema siku tukikutana tutawaeleza mambo hayo, lakini tuna doubt partnership yetu, tuna mashaka na ushirika huo. Bado tunaendelea kufuatilia, hatujanyamaza, lakini kwa sababu kuna mambo yanaendelea, tunasubiri taarifa rasmi kutoka chuoni kwa wanaohusika au wenye mamlaka husika. Convention haitakaa kimya mpaka kuelewa nafasi ya convention katika chuo cha Mount Meru University. Tukijua hatuhusiki, basi hatutaendelea kufuatilia, lakini tukijua tunahusika tutaendelea. Ndugu zangu, hayo ni mambo ya msingi, kwa sababu huwezi kutaja kanisa na kuziondoa na taasisi zake. Lakini pia taasisi zetu zingine, tunamshukuru Mungu, changamoto zimeendelea kupungua ambazo zimekuwepo. Lakini pia tunajua ziko taasisi zetu kwa sehemu kubwa, sekondari zetu pamoja na shule za msingi, kama zina matatizo ni yale ya kila siku, ambazo kati ya hizo nyingine tulishaelezwa. Moja ya matatizo zilizokuwa zinazikumba yanaendelea kupungua. Lakini kipekee pia nilisema tuwaite ndugu zetu leo ambao tunajua walikuwa kwenye hali mbaya kabisa na wameendelea kuja kwa ajili ya, wameendelea kuifanya kazi ambayo imeleta sifa kwa muda mfupi, nao sio wengine, ni shule yetu ya Kipoke Sekondari, shule ambayo kimsingi ni kama ili collapse, ni kama ilikufa. Ili sisi ambao tuko tulitembelea na wale walioko huko watatambua kabisa kwamba ndugu zetu hao wanapaswa kupongezwa kwa taarifa ambazo tulizitoa wakati ule. Najua shule ina zaidi ya wanafunzi 300 sasa, na hata wamepiga rangi na kuendelea kufanya mabadiliko makubwa. Mkuu wa shule yuko hapa, labda ikifikia wakati wa wao atapewa labda nafasi hiyo. Lakini pia na shule yetu ile ya Mwanza ambayo na yenyewe walikuwa kwenye hali ambayo si nzuri, lakini imeendelea kuimarika. Meneja wake ametoka, ni kati ya wale ambao wako katika ufuatiliaji wa kiwanja chetu huko kinachopimwa. Taasisi nyingine si kwamba hazijafanya vizuri, lakini kama mtu alikuwa yuko namba 1 na mwingine alikuwa namba 10, ameendelea kusogea kama 3 mpaka kwenye namba 3. Ndio maana tunawapa pongezi za kipekee. Lakini natambua taasisi nyingine ambazo hatujazitaja si kwamba hazifanyi vizuri, maana yake tayari bado wanaendelea kushikilia nafasi zao za ubora, bado wanaendelea kufanya vizuri. Kwa naomba wakuu na viongozi wa taasisi hizo mtuelewe hivyo. Si kwamba nyie hatuoni kama mfanye vizuri, lakini wenzenu ni kama walizimia, sasa wamefufuka, lakini sio tu kufufuka, wanaendelea kufanya kazi. Kwa naomba nieleweke kwa lugha hiyo. Lakini pia Kigoma bado panachechemea, lakini tuna imani tumeendelea kufanya jitihada ambazo hazijakamilika, lakini tuna imani mwezi huu wa 9 unaokuja Kigoma na yenyewe itapata tiba halisi. Madaktari wanasema wakati mwingine dozi inaongezwa ili kumalizia vijidudu. Sasa ilipata dozi ya kwanza haikusikia, itaongezwa tena ukubwa wa dozi Najua katibu wa hospitali yuko hapa, wamekuwa wakilalamika kwa kweli, na si kulalamika, takriban mwaka mzima hawakulipwa. Na wako pale, tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo tunasikia. Makamu alifika huko pamoja na viongozi wengine. Angalau wanasema sasa ukiingia ukisema Baptisti watu wanaangalia, watu wanajua wenye mali wapo. Wamefanya kazi hiyo kwa muda mrefu bila mishahara, lakini tuliwaambia wavumilie mpaka tutakapomalizia matengenezo hayo. Na Kigoma pia sio eneo ambalo unaweza ukakimbia tu mara moja na kurudi, lakini pia ziko taratibu za bodi na nyingine ambazo huwezi tu kuamka leo ukasema unataka kufanya hivi. Lakini tuwapongeze sana katibu pamoja na mkurugenzi wa hospitali. Tunajua maumivu mnayoyapata, lakini pia maumivu ya mama anapotaka kujifungua hayashindi furaha ya mtoto kuzaliwa. Tuna imani kuna siku huyu mtoto atazaliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ndugu zangu, tumetambulisha, katibu alishatambulisha viongozi mbalimbali, lakini niseme kama ofisi ya Jumuiya Kuu tulisimamia uchaguzi wa kupata viongozi kule nyanda za juu kusini, na hatimaye tulipata uongozi mpya ambao tunapenda kuwapongeza, lakini pia kuwapongeza wale waliomaliza, mwenyekiti mchungaji Andengwise Maboko pamoja na safu yake ambao walimaliza vizuri na kukabidhiana vizuri na uongozi ulioingia. Hali kadhalika kwa vijana. Jambo lingine ambalo pengine lilikuwa geni na pengine halikupata ufafanuzi ambalo niliweka katika hotuba yangu ni juu ya huduma mpya tuliyoianza ya wanafunzi. Mwaka huu mwanzoni tulitembelewa na ndugu zetu wa Nigeria. Walitembelea Kenya, Uganda na Tanzania. Walipotaka kuja Tanzania tuliwazuia, tukasema msije kwa sababu hatuna maandalizi ya ujio wenu. Lakini baadaye wakasema basi tunaomba hata tuje tuwasalimie, na walikuja katibu wetu Duro pamoja na wenzake. Kati ya mambo ambayo tuliongea ambayo tulioshawishika nayo ni huduma wanayoifanya ya wanafunzi especially wa Kibaptisti, ambao tumekuja kugundua wanafunzi wengi wanaozaliwa katika jamii ya Wabaptisti tunaishia katika makundi ya wenzetu. Wataishia UKWATA, wataishia Kasfeta, wataishia wanaita nini TYS, wanaishia kule. Sisi hatuna umoja, kwa hiyo wakienda kule wanapotelea kule. Na sisi tukaazimia kuanzisha umoja wa wanafunzi wa Kibaptisti kuanzia masekondari na kwenye vyuo, ili kuhakikisha kwamba hata kama wako 10 pale Mbeya, hata kama unaweza kukuta basi kwenye sekondari hatunao wengi, lakini tunaweza kuweka utaratibu mzuri wa kuwakusanya, iwe kwenye mkoa, iwe kwenye kanda, wakafahamiana, wakaendelea kukua pamoja, kwa sababu ndilo kanisa ambalo linaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta tunasomesha watu wengi, wakifika kule kwenye vyuo wanaogopa kujitambulisha kama Wabaptisti, wanaenda Lutheran, wanaenda Pentecost. Sio pabaya wanapoenda, lakini Baptisti bado inawahitaji. Ni zao ambalo halipaswi kuachiliwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tulipokutana katika mkutano ule wa vijana, haipo kikatiba, lakini mtu hawezi akaanguka akazimia ukasema katiba haisemi kwamba ainuliwe au apewe huduma ya kwanza. Tutakuja kuangalia baadaye. Kwa tulitumia hekima ya kuwateua hawa na kuwapa kazi ya kuunda uongozi, angalau wataangalia kama ni kwa level ya kanda kwanza, ili kuwapata, kuwakutanisha, Alafu baadaye wanaweza kupata uongozi wao wa kudumu katika hizo kanda au hata katika national level. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaomba linaweza likaonekana, Dr. Duro alituambia jambo hili kwa makanisa ya Nigeria limekuwa baraka, na kwa wenzetu ni kitengo kikubwa ambacho kinasimamiwa yani kama kitengo kingine chochote ndani ya dhehebu. Lakini akasema limeendelea kuwa baraka, maana hawa watu wanakuwa pamoja, wanakuja kulisaidia kanisa pamoja, na hata akasema wakati mwingine baraka inazidi, wengine wanakuja kuoana na wanakuwa ndani ya kanisa lile. Hatusemi kwamba lazima waoe tu Wabaptisti, lakini inaweza ikatokea na baraka ikawa double. Kwa hiyo tunapenda muunge mkono juhudi hizo watakapoendelea. Wameanza na niliwapa mwaka mmoja, alafu wataleta ripoti ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kuhusu viwanja, majengo ambayo yamekuwa mission, ambao huu umekuwa ni wimbo, lakini lazima uendelee kuimbwa. Tutaimba na labda wengine watakuja waimbe mpaka vitakapoingia mikononi mwa kanisa. Tunajua juhudi mbalimbali zinaendelea, na hata jana tulikuwa tunaambiwa kwamba inawezekana katika mwezi huu unaokuja kuna hati zitaanza kukabidhiwa ambazo tayari zimeshatengenezwa moja kwa moja na serikali, kati ya zile ambazo wenzetu walisema watatupatia, tayari mchakato huo umekamilika. Lakini pia tunapaswa kueleza umma huu na hasa mkutano huu kwamba swala hili ni nyeti, kwa sababu kanisa aliishi sisi, aliishi kwetu. Kwa viwanja vilivyopo na vitakavyoendelea kuja, tunaona sasa hivi kuna utaratibu wa kupima ardhi. Tunawaomba kuendelea kushirikiana na kanda na bodi ya wadhamini na ofisi kuu katika kuhakikisha maeneo yote ya makanisa yanakuwa na hati miliki na zinakuwa salama kwa ajili ya kanisa lililopo na litakalokuja. Wako watu wengi ambao hawapendi sana hili, niseme wachache, sio wengi. Niwatoe hofu, hakuna mtu atakayekuja kuchukua kanisa. Lakini tunachofanya kama viongozi ni usalama. Wakati ule niliwaambia kwamba wenzetu zile title deed zinafunguliwa, hata account zinawekwa benki. Kwa sababu ndugu zangu, unaweza ukatoa kiwanja leo kwa mapenzi mema, lakini ukasema labda nahofia uongozi watakuja waninyang'anye, na ukakificha. Lakini huwezi jua baada ya wewe atakaye kuja anaweza akaamua akauza, ikawa baa. Kwa hiyo ni usalama ambao unalinda hivyo viwanja, unakulinda, unawalinda ninyi makanisa, na ni usalama wa vizazi vilivyopo na vitakavyokuja. Niombe tuwe na uzalendo huo. Jana usiku tulikuwa tunaongea, tunasema kuna viwanja hata vingine havijulikani. Kila mmoja wetu afanye juhudi, kwa sababu haya maeneo ni kwa ajili ya waliopo na watakao kuja. Hakuna, nina imani hakuna kiongozi yoyote aliyepo au atakayekuja ambaye itakuwa lengo lake ni kuchukua kiwanja labda cha Efeso Baptisti kumpa mwanawe. Hakuna mtu yote atakayekubali. Lakini kulinda kwa usalama wa watu wa pale Efeso waliopo na watakao kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mambo mengi tuliyaongea katika mkutano wa dharura, na kwa sababu ya taratibu pia na katiba yetu inatutaka pia kufanya hivyo, Mengine ambayo nitayaongelea, pengine wale waliokuwepo katika mkutano wa dharura walishayasikia, lakini pengine kwa wengine ni mageni. Nataka kuongelea pia swala la mahusiano. Kanisa hili ni la Yesu. Kanisa lolote lile la kweli, mmiliki wake ni Yesu, na sisi sote ni wadau. Kanisa la Baptisti ni la Wabaptisti, na litajengwa na nani? Litajengwa na nani? Na Wabaptisti ambao ni sisi, ni mimi na wewe. Mahusiano yetu tuna imani yanaendelea kuimarika ukilinganisha na ule mtikisiko wa awali uliopita ambao ulitaka kulipasua kanisa kabla ya mkutano ule wa dharura. Na kila mwenye mapenzi mema na kanisa atalijenga wala si kulibomoa. Ukiona nataka kuangusha nyumba tunayokaa wote, hiyo ni roho nyingine. Hiyo ni roho nyingine. Haijalishi mtu anatoka kwenye association, haijalishi anatoka kwenye kanda, haijalishi anatoka kwenye jumuiya kuu. Lengo lolote la kuharibu mahusiano na kazi yetu kama Wabaptisti hapa Tanzania ni lazima lipigwe vita kwa nguvu zote. Lisionekane tu la wachungaji, lisionekane tu ni la kanda, lisionekane tu ni la jumuiya kuu. Ni la kila mmoja wetu anayelipenda kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshikamano wetu, umoja wetu, upendo wetu, kama Yesu alivyosema nasi katika kitabu kile cha Yohana, ni moja ya nguzo kuu zitakazotusaidia katika kulijenga kanisa hili. Mara nyingi tumetamani makanisa ya wenzetu au tumeyataja kwamba wao sio kama sisi, wao sio kama wao, wako mbele. Lakini kila kazi unayoiona kuna watu waliifanya. Kila kazi inayoonekana sasa na itakayoonekana mbele yetu itafanywa na sisi wanajumuiya wa Baptisti wa Tanzania. Mara nyingi nimesema kila niliposimama hapa, tusitazamie kwamba kuna mtu atakayekuja kuleta maendeleo ya Wabaptisti isipokuwa Wabaptisti wenyewe. Tusiangalie tukafikiri labda kuna wamisheni watakao kuja. Walishafanya kazi kwa sehemu kubwa, tunaitambua kazi yao, tunaithamini kazi yao, na wengine wachache wachache ambao bado pia wapo wanaendelea kutushika mkono kwa sehemu, kushika pindo, sio mkono tena, mkono walishatushika, wanashika pindo kujaribu kutuvuta kidogo, kutusaidia. Lakini kazi kubwa iliyopo mbele yetu inalihusu kila Mkristo wa Baptisti, inahusu kila kanisa, inahusu kila jumuiya, inahusu kila kanda, inahusu kila mmoja wetu kwa ajili ya kulijenga kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mtakumbuka tulipoanza juhudi za kusema kupata eneo la makao makuu, ilionekana kama ndoto. Lakini labda siku moja na sisi tutakuwa tumekaa kwenye ukumbi wetu kama huu hapa Dodoma. Inawezekana. Inawezekana. Kama sio leo, kesho. Kama sio kesho, kesho kutwa. Kama sio mwaka huu, miaka inayokuja. Lakini lazima lifanyike. Na watakaofanya ni sisi.
Kila mtu awe na uzalendo huo kwamba nitalifanyia nini kanisa. Ile roho ya zamani, mwambie mwenzako roho ya zamani. Unajua roho ya zamani ilikuwa inasema misheni atafanya nini? Roho ya zamani inasema misheni atafanya nini? Nani ataweka mabati hapa? Nani atanunua kiwanja? Nani atanipeleka kwenye uinjilisti? Nani atanipeleka kwenye mkutano mkuu? Hiyo roho ilishaondoka. Ina mabaki kidogo, lakini ataisha. Zama hizi tunasema tutajenga nini? Tutaendaje kwenye mkutano mkuu? Tutafanyaje mkutano wetu mkuu? Tutajengaje kanisa? Nimetiwa moyo kuona jumuiya ya Dar es Salaam wamenunua gari. Nawapongeza sana. Najua mmefanya kazi hiyo kwa juhudi. Huo moyo ndio tunaotaka. Sio ule moyo wa zamani kwamba nani atanipa lift, mission gani anayoenda kwenye mkutano anipe lift. Ifikie mahali mchungaji aseme unaondoka saa ngapi, maana sisi tunaondoka usiku leo. Kwa sababu kila kanisa, kila association, kila kanda itakuwa na magari. Hivi ni vitendea kazi. Sio anasa. Sio anasa. Hivi ni vyombo tu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri italeta changamoto sasa. Sio changamoto za kwenda kushtakiana kwamba huyu amejiita askofu, hata akijiita paka, madamu kazi inaenda, wacha kazi iende. Ndio tunachohitaji. Ndicho tunachohitaji. Kwamba mwaulize wenzenu walinunuaje gari, na sisi hatuwezi kupata ya bei rahisi kidogo tununue. Sio kwenda katika hoja ambazo za msingi. Na kila mara nimesema na sitaacha kusema mpaka nimeona limeondoka. Watu wachache wanatugonganisha ili tusifanye kazi, wakati wao wakifanya kazi za manufaa yao na watoto wao. Ndio masikitiko makubwa. Watoto wangapi wa Baptisti walioko nyuma yetu? Tumehangaika juzi tunatafuta nani wa kurithi cheo cha Dr. Harrison Olang. Unaulizia hatuna dokta yeyote. Makanisa juzi juzi tu mengine, juzi nilikuwa kwenye kongamano hapa UDOM la Israel na Tanzania, nilikuwa na maaskofu wengi tu. Makanisa hata mengine unasikia tu sijui imeanza juzi, unasikia huyu ni dokta, huyu ni nani. Sisi tuna miaka mingapi? Tunatafuta mtu wa kuongoza taasisi yetu, hatuna. Tumekuja kupata majina machache kwa shida. Mchomvu alikuwepo na searching committee yake. Tunajaribu kukumbuka, unakumbuka tunasema Mwakyusa. Mwingine wa pili nani basi? Sijui nani basi? Mwakyusa amegombea, hatujajua akipata. Mwakyusa, kati ya kazi kubwa utakaolifanyia kanisa la Baptist Tanzania, ninakuomba ikiwa Mungu atakupa nafasi hiyo, ni kuandaa vijana. Ikiwa Mungu atakupa fursa hiyo, ni kuandaa wasomi ambao watalisaidia dhehebu hili. Watu wachache wanatugonganisha kwa vitu vya kijinga, kwa vitu ambavyo havina maana. Tunanuniana. Tukikutana mbinguni itakuwaje?
Kuna saa nawaza hivi, kuna watu tukikutana mbinguni itakuwaje? Tutasalimiana, tutakuepana, tunatubu, tunarudishwa huko au inakuwaje? Ugomvi wenyewe wa shetani tunayepambana naye unatosha, maana hatulali. Sasa tukiongeza na mambo mengine yasiyokuwa na msingi, tutapoteza wakati mkubwa. Ndugu zangu, kanisa letu hili linahitaji kila mmoja wetu kwa sala na maombi kuhakikisha umoja wa kanisa unarudi, kuhakikisha umoja wa kanisa unaimarika, kuhakikisha kanisa linakaa katika upendo. Tofauti zetu zinaweza kuwa ndogo, lakini zisitutenganishe. Inaweza ikawa ukiniona unaumia labda kwa sababu ya kola, lakini chukua yale mema, kola itupe. Inaweza kuwa unaumia kila jina fulani linapotajwa, chukua yale mema, hilo la jina weka pembeni. Yale mema chukua, yatuunganishe kama kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama dhehebu tumekuwa na changamoto nyingi, nyingine mnazijua. Tumepambana na mambo mengi, na wakati mwingine mambo mengine yanaonekana kuchelewa. Kwa sio jambo moja. Tunapenda kuhakikishia tumejitoa kumtumikia Mungu na kuwatumikia Wabaptisti. Tunasafiri huku na huku usiku, tunajitoa bila kuangalia tutapata nini. Katibu mkuu, msaidizi wake wa hazina, makamu mwenyekiti, wakati fulani wametoka Kigoma huko usiku, wakakuta majambazi wameweka njia, wakaamua kupita kwa nguvu, na gari ikagonga, ikaruka, ikaacha njia, ikarudi njiani, hawakusimama, rimu ikapinda. Ni Mungu aliwanusuru kwenye ile ajali. Lakini tunatafuta nini? Ni ili tu kanisa letu lifike mahali Mungu anapotaka lifike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, maono yetu tumekuwa tukiyasema mara nyingi kama Wabaptisti. Nimesema katika mikutano mingi ya kwamba ni kuwa na kanisa lenye nguvu. Hayo ndio maono yetu. Huo ndio wimbo wetu. Kila tulipokutana tuliimba huo wimbo kwamba nikiwa na kanisa lenye nguvu kiroho, kiuchumi na kijamii. Nguvu kiroho, ndio maana tunakaa, tunajifunza, tunaomba pamoja, ndio maana tunasikia. Nguvu ya kiuchumi, ndio maana unaona tunajitahidi katika kila tunachokifanya, iwe kwa miradi yetu ya makanisa na vitu mbalimbali, kuhakikisha kwamba kanisa linapata nguvu ya kwamba linaweza kutekeleza yale maono yake kwa kutumia pia uchumi uliopo. Kijamii, maana yake tutaendelea kukua. Sio ile kanisa uliofahamu miaka 5 iliyopita. Sio lile kanisa moja. Sio ile ile jumuiya yenye makanisa mawili mpaka Yesu anarudi. Na ndiyo maana kuna jitihada zinazoendelea za binafsi na za makanisa na za jumuiya na za kanda katika kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linapanuka. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Natumia fursa. Haleluya. Natumia fursa hii kuwashukuru ninyi kwa kutufanya tusonge mbele katika changamoto zote, kwa maombi yenu na kwa sadaka zinazotolewa kwa ajili ya kazi hii ya ubaptisti. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni kuhusu matoleo yetu, mfuko wa ushirikiano. Waliokuwepo walisema, na si tuliopo sasa tunasema, na watakaokuja watasema, kwa sababu kanisa moja ya chanzo chake kikubwa cha fedha ni sadaka, ukiacha vingine. Labda baadaye tutaona kwenye taarifa za fedha, lakini niwaombe wajumbe mliofika, tunajua ya kwamba swala la mfuko wa ushirikiano ni wimbo ambao kila mbaptisti anapaswa kuuimba na kuufahamu na kufanyia kazi. Makanisa wenzetu tunavyoona wanafanya shughuli mbalimbali ni pamoja na sadaka zao. Nichukue fursa hii tena kuwaomba viongozi wenzangu, viongozi wa kanda, viongozi wa association, wachungaji, Wakristo mlioko hapa, kila sehemu ya 10 ya mapato yenu si ya kwenu, ni ya jumuiya kuu. Hatujakwambia ulete 1000 wakati ulichopata ni 500, ndio sehemu halali. Lakini kila mmoja na afanye kwa uaminifu. Hata wenzetu walioanzisha hiki kinachoendelea leo walisema moja ya vyanzo vyao ambavyo wameendelea navyo kwa miaka mingi kusapoti jumuiya kuu ni mfuko wa ushirikiano. Tumeanzisha juhudi mbalimbali katika kuhakikisha jumuiya kuu inajiongezea mapato ili kulifanya kanisa liweze kutembea. Tulichagua wajumbe kila kanda ambao watatusaidia kuhamasisha, na wengine wenu ni mashahidi kwamba pengine mmehamasishwa na watu ambao pengine hamkuwafahamu rasmi, lakini nataka mtambue kwamba watu hao rasmi, mwatambue watu hao rasmi kwamba ni wajumbe waliopewa kazi ya kuwakumbusha. Hata Mungu katika maandiko anasema mnikumbushe. Sidhani kama anasahau, lakini imani yangu ni kwamba ni ule msisitizo. Lakini pia nilizindua kamati ndogo za kufanya harambee kwenye baadhi ya kanda na baadhi ya maeneo hatukuweza kufanya kwa sababu ya mambo yaliyokuwa mbele yetu kwa wakati, lakini haimaanishi kwamba hayo maeneo yataepukwa. Kusini nilizindua na kaskazini, ingawa naenda kwa kusuasua, na Mwanza pia tuliongea nao na Iringa, lakini hayajawa rasmi. Lakini naomba pengine wale tutakao waomba mlipokee jambo hili rasmi. Tuliona tukisubiri tu chanzo hicho kimoja kuwa ndio tunasubiri endeshe dhehebu, tunasubiri ifanye shughuli kubwa kubwa, tutaishia njiani. Na kusini walianza kwa nguvu. Ile kamati tuliyoiomba kusini walianza, na tuliambiwa kila mjumbe wenyewe wa Baptisti Walisema kila mjumbe kwenye hiyo kamati ni 500,000. Na tumeona hata kwenye WhatsApp wanarusha, wanaendelea hivyo. Tunatazamia Mwanza, kina mchungaji Kasome mtusaidie kuratibu. Tunatazamia Iringa, mtumishi wa Mungu Kiamajoli na kina Mama Banda mtusaidie. Tunachofanya ni kuwaomba wabaptisti wenzetu, tuna wafanya biashara, tuna watu mbalimbali, waje wachangie, kazi iende. Kuna mambo mengi ya kufanya. Tuna kagari kamoja tu mpaka sasa. Tuna vitu vingi vya kufanya. Hata tungeweza kulifence eneo hilo la makao yetu makuu. Hata tungeweza tu tulitamani sana kwamba mwaka huu tungeliweza kufanyia mkutano wetu pale, hata kwa kuweka hema tu. Hiyo ndoto haijafa. Tunawaomba na wengine mtakaoombwa, iwe viongozi au mtakaosikia, mtuhamasishie Wakristo wenu. Watu wanaenda kwenye harusi na wanatoa huko. Waambie kuna harusi ya kuitengeneza Baptisti, na hiyo kamati ni sisi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo itasaidia, kwa sababu nguvu pia inapoongezeka, jumuiya kuu inarudisha tena nguvu huku huku kwenye makanisa, itarudisha nguvu tena huku kwenye kanda. Mwalimu wangu mmoja alisema, sasa kama ninyi wote ni maskini, nani atampa mwenzake lifti? Lakini akasema mmoja anapoanza kupata nguvu anaanza kusaidia mwenzake. Leo akitokea mtu anaomba lifti hapa kwenda Dar es Salaam, tunaweza tukamwombea kwenye gari ya jumuiya ndogo ya Dar es Salaam akapata lifti, kwa sababu hao wameanza kupata nguvu.
Samahani, nina simu ya Kachindi anatokea Dar es Salaam, anakuja hapa Dodoma. Nina simu ya Kachindi aliisahau Kigoma, ninampelekea pale stendi, ila narudi.
Lakini tukisema unaenda kaskazini, labda hatutakuwa na lifti, maana labda huko, labda hao jamaa bado hakuna aliyeinuka mwenye nguvu kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wajumbe wa mkutano wetu mkuu, haya machache au mengi ambayo nimeyasema, niongezee na wale watu ambao mkutano mkuu uliazimia wafutwe. Najua wengine walitamani kusikia hilo. Kama viongozi wenu, tukishauriwa pia kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria, tulijaribu kuwapa baadhi wale watatu barua, ingawa mkutano mkuu uliazimia, lakini tulishauriwa kwamba ni vizuri hata kama unamwadhibu mtu umpe wakati, kwa sababu tunafanya kazi kama kanisa, lakini pia kuna sheria za nchi. Tuliwapa muda wa kujieleza, Alfayo pamoja na wenzake, lakini bado walijibu barua tena nyingine ya ujeuri tena. Na wengi wamekuwa wakiuliza kwamba hilo jambo linatekelezwa lini. Tunaomba utulivu wenu. Yesu hakutaka kupoteza mtu yeyote, lakini kama atapotea atapotea mwenyewe. Tumefanya kiuchungaji, tumefanya kwa taratibu zote, na bado azimio lile la mkutano mkuu liko pale pale. Lakini kwa mujibu wa taratibu na kanuni tulipewa, tulishauriwa tuwape nafasi ya mwisho.
Wameikataa. Kwa bila shaka tulijadiliana hata katika vikao vyetu, tukasema jambo hilo ofisi inalifanyia kazi na mtapewa matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutambulisha baraka ambayo imekuja katika kanisa letu iliyoongezeka. Ndugu zetu wa Efeso pale Tabora, mchungaji wetu na mzee wetu mzee Kanunu wamefanikiwa kufungua redio ambayo itaanza kurusha matangazo mwezi wa 11. Haleluya. Haleluya. Au na ili mtapeleka kwa msajili, mbona hamshangilii? Na mnaweza mkasema sio desturi yetu ya kufungua redio, kuna imani mpya imekuja. Tunapenda kumshukuru Mungu, pengine katika mkutano atakuja kupewa wakati wa kusema machache, lakini redio hiyo itawashwa mwezi wa 11 na amenialika kwenda kufungua redio hiyo. Na kwa sasa itarusha matangazo na mahubiri na mafundisho na kila kitu ya Wabaptisti kwanza kwa miaka kama mitatu mfululizo. Na watapita huko wakiwarekodi, alisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kupongeza hizo juhudi. Ndio mambo tunayoyataka. Tushindanie maendeleo. Tushindanie tunafungua makanisa mangapi. Tushindanie tunaimarikaje kiuchumi. Tushindanie makanisa yanaongezekaje. Tushindanie tunakuwaje bora kiroho. Tushindanie tunaongezaje watumishi. Tushindanie nini cha kufanyika kwa ajili ya watu wetu. Huo ni ushindani mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ni washukuru ninyi nyote tena kwa kuendelea kutuvumilia, kwa kutuombea, na kwa kweli tunaomba maombi zaidi, kwa sababu nilikuwa namwambia katibu, nimegundua pia kinachopambana katika kanisa letu kiko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mapambano makali kwenye ulimwengu wa roho. Tunaomba maombi, mzidishe maombi. Hata si vibaya mkijipangia wenyewe kwamba kila mwisho wa mwezi tuombe kwa ajili ya viongozi wetu wa jumuiya kuu na jumuiya kuu na makanisa. Maombi rasmi kabisa ambayo yatalenga kanisa letu katika maeneo mbalimbali. Lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu ambao tumekuwa tukifanya pamoja. Makamu Mchungaji Nonya ambaye tumekuwa tukifanya naye katika ofisi moja, kwa akienda huku na huku. Wakati mwingine nilipotakiwa kwenda nilimwambia nenda, na amekuwa akifanya pia kazi kwa uaminifu na kwa kujitoa. Lakini pia nimshukuru katibu mkuu pamoja na katibu msaidizi, wamekuwa wakifanya kazi hii kwa kujitoa, kwa kujitoa na kwa juhudi kubwa kuhakikisha kazi hii inapata hatua moja nyingine kutoka mahali pale ilipo. Saa nyingine mnaongea kila mara, kila wakati, mpaka nikawa namwambia katibu na mtoto wangu mdogo, mpaka ameshajua ni mdogo sana. Siku moja akaniuliza, hujampigia Mwankanda?
Ni mdogo sana mpaka nikasema alisikia wapi hili jina? Mpaka akawa ananiambia mpigie Mwankanda, ikabidi nimpigie. Siku hizi kila wiki ananiuliza hujampigia Mwankanda. Ana miaka 2, lakini nafikiri kila tunapoongea mara unasema Novat mara Mwankanda, mpaka sasa imeanza kuingia kwenye mioyo ya watoto wetu. Nimshukuru pia mtunza hazina wetu, hasa msaidizi Mzee Msholange amekuwa na changamoto ya afya kwa habari ambazo tumezipata mara kadha wa kadha. Kwa hiyo mama huyu amekuwa akifanya sehemu hiyo ya uhazina, na saa nyingine tunagombana kidogo. Takiwa kwenda huku naambia lete hela, anasema hela hamna. Sema kazi yako ni kutafuta hela. Saa nyingine anachukua hela yake anamwambia wewe lete, itatafutwa. Inatumika saa ya kutafuta, anasema ile hela inatakiwa. Sema subiri Wabaptisti walete. Sasa wataleta saa ngapi? Mimi nimetumia hela yangu. Wiki ya muongei, baada ya wiki ya pili unatuma message, Bwana asifiwe. Akisema amina, unajua Mungu ameshalimaliza hilo, mnaendelea. Haleluya. Tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni magumu. Saa nyingine mtu anaenda huko, msaidizi wangu anasema niko hapa, mafuta yameisha, tunafanyaje na nini? Tunasema tufanye kwa bidii. Bajeti yetu ukilinganisha na bajeti ya madhehebu mengine, bajeti yetu unaweza ukakuta kwenye makanisa mengine labda ni bajeti ya vijana au idara ya kina mama. Niwashukuru ninyi nyote kwa maombi yenu. Lakini pia katika kipindi hiki ambacho tumefanya, najua hatuwezi kuacha kuhitilafiana. Paulo anasema dhamira yetu ni njema, ila tunaweza tukakosea. Dhamira yetu ni njema, lakini tunaweza tukashindwa wakati mwingine. Tumeitwa huku na huku, wakati mwingine wachungaji wanakuita, tunastaafu, tunafanya hivi, njoo huku, njoo huku.
Ndio amekuja. Sasa amefika, lakini amefika ile mitandao ya Tigo, ile ramani ya kuja hapa lakini Aulize watu walioko UDOM, chuo cha UDOM.
Saa nyingine unajikuta umemaliza kila kitu, unasema jamani, sitaweza kuja. Wachungaji, naomba mtuelewe.
Iko kwenye maeneo haya.
Wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya hali zinazozunguka dhehebu.
Amesema iko UDOM sehemu ya iko kwenye mtandao. Ungewauliza hao wenyeji kina Mwisimba. Iko wapi bishop? Unauliza mtu wa Arusha unamwacha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru pia mke wangu kwa kunitia moyo na familia yangu. Saa nyingine anasema sasa nimechoka. Siku moja akaniambia ukimaliza usirudie tena. Na saa nyingine na mimi nachoka, nakuja nasema sasa nafikiri hapa kwenye huu mkutano tuwaombe tupumzike. Anasema huwezi kupumzika kwa kazi ambayo Mungu amekuitia. Kwa hiyo tunatiana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina mengi ya kusema, lakini naomba niishie hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Jua halitakiwi, hapana usiku. Yesu ni nuru.